Hakuna watu wataishi katika jamii, jamii ya watu waungwana, ndani yao kuna mtu anafanya maasi, watu wanamuona. Mnakwenda kusali, mnamwacha mtu anapiga mziki, hamna uwezo wa kumwambia unapiga mziki saa ya kuswali hii. Mnakaa mtu hajaoa anaingiza watoto wa kike, mnamuona, mnasema atajijua. Hawa watu hawaachi mpaka wavishe mabalaa, awavishe mashari, awavishe watu magonjwa, awavishe watu njaa, awavishe watu hofu, kwa ajili tu ya kuacha kuamrishana mema na kukataza maovu. Basi huwezi kuwakataza walevi kuja kulewa barabarani, lakini hata mkeo, hata watoto huwezi kuwaambia. Huna uwezo wa kumwambia mwanao kuwa huu mwenendo ulionao mimi nakupa muda, kama hubadiliki na kufukuza. Watoto tulionao, dingi, acha mambo yako haya bana, acha watafute hela. Kwanza ni watoto wanakula haramu, wengine wanakula haramu, wengine wanakula halali. Yote tafuta hela bana mwanangu. Lakini unaswala mzee, nitaswali muda upo tu. Kuswali nini mzee, acha watu wapige. Hata ukajaliwa ukaleta kasidi kama mawaidha, watoto wamejaa sebule, ukakaweka tu, kigeuka nyuma hakuna hata mmoja. Ni mmoja katika kuvuruga na kuleta tatizo kwenye amru bil ma'ruf wa nahy anil. Mtu ambaye anaishi na mtoto wake hampeleki kwa Allah, huyo ni mjinga. Binti anavaa nguo zisizofaa, unamwacha, wewe ni mjinga. Una haki ya kuambia wewe ni mjinga. Mtoto wa kike siku ya Kiyama atafufuliwa, anamshika baba, anauliza ya Rabbi saluhu lima hadhalani, Mwenyezi Mungu niulizie kwa nini alimtelekeza. Onyesha mapenzi ya dhati kwa kuwalingania watoto wetu wawe karibu na Allah, ili hata tukifa, ndugu zangu, tupate wa kutuombea dua.